Ambacho wamejiandaa nacho kuelekea usiku aliwe mkorofi sana kuelekea usiku
Ndio bwana.
hapa
Hii ni 49 unbeaten.
unbeaten, invisible, tumeumbwa kusahau.
Binadamu tumeumbwa kusahau.
Kwa hiyo hii ilisababishwa na Ihefu.
Kwa hiyo ukikaa muda kidogo 49 bwana, huyu director anajua sana.
Huyo ni Salim Mlege.
49 unbeaten. Hii hapa. Unbeaten the invisible.
Hii ilisababishwa na Ihefu
Yes. Na no, unajua rekodi ya unbeaten inapatikanaje?
kusalia kwa 49.
Kwa nini inaitwa rekodi? Ni mpaka pale inapofika mwisho.
Inapofika mwisho.
Yaani ukisikia Arsenal leo hii the Invisible michezo 49 ni mpaka ambako Manchester alimfunga Arsenal. Kwa hiyo lazima ifike mwisho ndio muhesabu mafanikio yenu ambayo mmeyapata. Kwa kweli ni 49 tulipata, namshukuru Mwenyezi Mungu, na 49 hii ilifikia mwisho pale Mbarali, lakini sio rekodi ndogo, ni rekodi ya pili East Africa na rekodi namba 4 kwenye historia ya mpira wa Afrika muda wote, kwenye ligi muda wote.
Ni kubwa.
Unajua rekodi ipo CAF Sheikh. Yaani sasa hizi ukiingia pale Google ukiandika unbeaten utakuta pale story ya kwanza CAF, alafu utaikuta Yanga pale imeingia. Kwa sisi tuko nafasi ya 4, na hii nafasi ya 4 na kwa sababu ni Afrika, nafasi ya 5 hayuko Manyema kaka. Nafasi ya 5 yupo Al Ahly. Kwa hiyo unaelewa ukubwa wa rekodi ambayo tumeishikilia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini nimevaa hii t-shirt leo?
Kwa nini?
Siku hii na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, hakuna siku nilipokea message nyingi bwana Kudabash za simanzi, masikitiko, unyonge kwa mashabiki wa Yanga kama ile siku baada ya mchezo dhidi ya Ihefu. Mashabiki wa Yanga waliumia sana sana. Hili ilikuwa goli letu la kwanza Yannick Litombo Bangala.
Sio la kwanza, la kwanza na la mwisho.
Na maumivu hajafunga tena.
Amkufunga tena.
Hatukufunga tena. Na ndo furaha yako hiyo. Ushatoa dukuduku lako, umefurahi sasa. Kwenye huu mchezo bwana, situation ilikuwa hivi. Tunakwenda kucheza timu ya kwanza kwenye ligi dhidi ya timu ya mwisho kwenye msimamo. Alafu tulikuwa tunakwenda kwenye kuingia sasa 50. Unajua rekodi ikifika unbeaten ya 50 kwenye numbers tunahesabu 5 5 5 10 25, so sasa ikifika 50 ni jambo kubwa zaidi kuliko kubakia 49.
50.
Sio unaelewa, yani kwenye kumbukumbu mtu mwambia na 50 na 49. Ndio maana hata ukiomba hela mtu aweze kukupa 4900. Atakupa 5000. Kwa 4900 unaweza kumhoji vipi 100 iko wapi? Kwa hiyo tukatamani ipatikane 50.
50.
Alafu tukaja tukapoteza bwana Mbarali dhidi ya Ihefu. Changamoto kama unakumbuka, kulikuwa pana factor nyingi, lakini sisi hatuwezi kuzitumia hizo kama kigezo cha kusema kwamba tulipoteza kwa sababu hizi. Lakini factors zilikuwa nyingi, fixture ilikuwa ina mechi nyingi zimefuatana, hali ya hewa pia Mbarali siku hii wote mnakumbuka mashuhuda, ilikuwa joto ni kali sana. Ni factors za kimpira ambazo zapelekea timu kupoteza. Lakini tuliwaheshimu Ihefu, tukawapa credit yao. Kazi walioifanya ni kazi ambayo timu nyingi zilishindwa kufanya mpaka wakapanda daraja wakaja wakaifanya. Sasa baada ya hapa sisi sasa tukawa tupo kwenye dilema. Tusherehekee au tuumie? Unaelewa? Na hii siku hii bwana watesi wetu wakaongezeka. Madunduka nayo Friends of Ihefu. Madunduka nayo akachukua fomu Madunduka akaa nao Friends of Ihefu.
ambayo ni
Wakaja wale Madunduka si hao walioliwa na Mlandege.
Madunduka ni watu gani?
Unaona wanajizima data kaka. Walioliwa na Mlandege.
Mlandege kala watu wengi.
Kwenye hiyo orodha tafuta Dunduka utalijua hapo. Wanao wakawa Friends of Ihefu. Akatoka na yule afisa habari wa uza ukwaju kule na yeye akawa Friends of Ihefu. Kwa hiyo Ihefu ikawa na wasemaji watatu kwa wakati mmoja na mashabiki ambao wameungana. Wakaanza kuisema, kuitania, kuibeza Yanga Africa. Tukaanza kubezwa pia rekodi yetu. Kwa hiyo siku tuliumia sana. Sasa hichi kitu hakijatoka kwenye mioyo yetu sha. Tumekaa nacho. Na hata siku nilikuja kwenye draw hapa ya kombe la Azam, nilikuwa naambia Mwenyezi Mungu, tusaidie tupate mechi na Ihefu. Ili msimu huu ziwe mechi tatu.
Ziwe mbili, Ziwe tatu.
Iwe hii ya kwanza ya leo na hiyo nyingine ya FA.
Ya FA.
Tulikuwa tunaomba dua hilo, lakini hii ya FA tunawaombea Mungu tuendelee kusogea mbele.
Na wenyewe wasogee.
Wataingia tu kwenye mfumo. Yaani tunawaombea tu wasogee mbele wataingia. Kwa hiyo ya leo tumeitem rasmi kuwa usiku wetu wa kisasi. Tunakwenda kulipa kisasi dhidi ya Ihefu Football Club. Hichi kisasi cha pointi 3 ni kisasi kilichojumlisha maumivu, simanzi, kero na kejeli tulizopokea kote, tulizopokea zile siku ile. Tunakwenda kuzilipa leo. The way mashabiki wa Young Africans tulifeel siku hii.
Ndio kiwango hicho hicho Ihefu inabidi ajifeel leo. Bahati mbaya leo atakuwa mwenyewe. Wale marafiki zake watakuwa wako mbali.
Friends of Ihefu.
Friends of Ihefu watakuwa wako mbali, atakuwa mwenyewe. Kwa hiyo tunataka exactly kipimo ambacho alitupimia sisi tukaumia, tumpimie na yeye leo inshallah. Na hichi kipimo kikiwa goli moja shehe, atakuwa na shida ya kufanya mgao. Atakiwa ziwe nyingi ili achukue mbili azitume Dubai, achukue mbili azitume Chama, yani azigawe ili kila mtu aliyeshiriki kutubeza naye apate mgao wake. Kwa hiyo leo ni siku ya kisasi sha.
Unasema leo ni siku ya kisasi. Hicho kisasi umepanga yani uridhishe mashabiki wa Yanga, goli ngapi zipatikane kwenye usiku wa kisasi?
Jana bwana nimemsikia captain wangu Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye press conference akisema kwamba tumemsikia Ally Kamwe anasema hata mpaka zifike 7 ndio watashangilia. Yeye akasema si wachezaji tutashangilia hata tukipata moja. Nikamtumia message usiku. Nikamwambia shehe, ili moja utakoshangilia sababu utafunga wewe. Sisi tutashangilia goli 7.
7.
7. Mimi nimetuma message kwa mastreka wangu wote. Mwambie Mahele. Unakumbuka kuna mtu aliitwa Kulibali kwa sababu yako. Mtu akucheza mirafu ya ovyo akamuita Kulibali. Unakumbuka? Akaniambia ndio. Leo weka shughuli. Nikamtext pia na bwana Musonda.
Kene.
Nikamwambia bwana Kennedy bwana, tunashughulikia taratibu zako hapa. Kama utabahatika kucheza. Kama utabahatika kucheza na kwenye rekodi inaonyesha mchezo wako wa kwanza wa Power Dynamos ulitia hat-trick. Yaani siku ametambulishwa Power Dynamos, Musonda alitia hat-trick. Kama utabahatika kucheza leo si vibaya kwa sababu umekuja katika wakati. Akauliza Ihefu ni nani, mbona nasikia usio wa kisasi? Ikabidi muonyeshe clip ile. Ah, ndo alifanya hivi. Hivi. Akaniambia ina shida, tuombe dua nicheze. Kwa hiyo mimi wasiliana na safu yangu shambulia. Bakari Mwamnyeto yuko nyuma huko.
Hana taarifa.
Atakaloshangilia moja litakuwa lake.
Hela kwake la kichwa, afu atarudi kukaba huko. Sasa hawa mbele mwambia, bwana Moroko, tukiweka chukua mpira ite katikati. Tukiweka chukua mpira ite katikati.
Mpaka zifike 7.
Mpaka zifike 7.
Na saba ndo mgawanyo utakuwa umekaa sawa sawa.
Mgae imekaa sawa, tutachukua fence mbili tutatuma Dubai, mbili tutapeleka Chamazi, mbili nyingine Mbalali, moja itaishikia Dar es Salaam hapa. Kwa ajili ya wachambuzi ita hapa ya chambuzi moja, maana hii ya kwenu hii.
Sasa Ally Kamwe, nimeona klabu imesajili, imemrudisha pia, imesajili kwa kishindo, tuseme imesajili kwa kishindo, imemrudisha pia Metacha Mnata kwa mkopo kuelekea pale.
Usajili wa kishindo shekhe.
Ni story ambayo haikuwepo, watu wengi hawakutarajia kwamba Metacha anaweza siku moja akarejea tena Jangwani. Kitu gani ambacho kimewavuta mpaka mkarudi kuhitaji tena huduma ya Metacha?
Kwanza ngoja niliweke vizuri hoja yako kaka. Sijui kwa nini umeanzia kwa Metacha.
Iweke vizuri vile ambavyo unataka iende.
Sisi tumefanya usajili wa wachezaji 4 kwenye dirisha dogo. Tumemwongeza kiungo Mudathiri Haya, tumemwongeza Kennedy Musonda, top scorer wa ligi ya Zambia, na mchezaji ambaye tumempata kwa kununua mkataba wake pale Power Dynamos. Na Power Dynamos, Kuda Basho, unajua vizuri mpira wa Afrika. Sasa hivi sio timu dhaifu kiuchumi. Ni timu ambayo ngumu sana kuchukua wachezaji.
Afu ngumu sana kuchukua watu.
Kwa hiyo convincing power ya President Engineer Hersi Said, lakini pia na investment ambayo imefanywa na GSM na wadhamini wetu wengine imetusaidia kuwin deal kama hizi ambazo timu kubwa nyingine barani Afrika zilikuwa zinamgombea huyu mchezaji. Baada ya hapo tumemchukua Mamadou Doumbia. Rudia hilo jina Sheikh.
Mamadou Doumbia
Kaza mdomo. Unajua ukisema Doumbia useme tu Dumbia, hapana. Mamadou Doumbia. Huyu ni nahodha wa timu ya taifa ya Mali inayoshiriki michuano ya CHAN pale Algeria. Mali imecheza michezo miwili ya kirafiki kabla ya mchezo wao wa kwanza leo. Imecheza michezo miwili ya kirafiki nafikiri dhidi ya DR Congo na Uganda. Captain alikuwa Mamadou Doumbia akiongoza Mali. Huu ni mchezaji wanasema sasa hivi pale Mali ni miongoni mwa masenta back bora zaidi kwenye ligi ya pale Mali, ambayo wao Stade Malien walikuwa wanamrate huyu kwa hii michuano ya CHAN angeweza kupata dili kubwa zaidi barani Ulaya, kwa sababu michuano ya CHAN ndio dili ambayo agent wengi, timu nyingi zinatuma mascout yake kwa ajili ya kupata wachezaji halisi wa mpira wa Afrika.
wanaifuatilia
Kwa hiyo kitendo cha Mamadou Doumbia kusaini Young Africans maana yake ni kwamba huu mchezaji amesacrifice CHAN kwa sababu ya Yanga. Sio kama unaelewa. Captain wa timu ya taifa kwenye michuano mikubwa, siku moja kabla ya tournament kuanza, anafanya maamuzi magumu ya kusacrifice CHAN, anakuja kujiunga na Young Africans. Maana yake project ambayo tuko nayo na vision ambayo iko nayo president inamshawishi mchezaji kuona hapa tunapoenda future yangu ni nzuri zaidi.
ni sehemu sahihi.
Baada ya Mamadou Doumbia tumemchukua pia goalkeeper Metacha Mnata kwa mkopo kutoka Singida Big Stars. Kwa nini tumefanya dili ya Metacha Mnata na wewe umesema dili ambayo watu wengi walikuwa hawaizungumzi?
Yeah.
Nafikiri ndio sajili nyingi za Yanga zimekuwa hivyo. Sisi tumefanya sajili ambazo tumezingatia mahitaji ya benchi la ufundi na hatukwenda na pressure ya mitandao ya kijamii. Kwamba sajili ya no, tumefuatilia benchi la ufundi linahitaji nini na wapi tuboreshe kwenye squad yetu. Tuna golikipa watatu kwenye timu yetu, tunaye Diarra, tunaye Msheri na tunaye Eric Johora. Msheri amepata injury muda mrefu kidogo, alipata injury na hii January, Disemba mwishoni mpaka January ilikuwa ni kipindi chake za wiki 6 kwa ajili ya kuangalia maendeleo yake. Na tulisafiri naye kama unakumbuka Zanzibar, kwa chezi hii tulikuwa naye Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na mazoezi mepesi mpaka tuone utimamu wake umefikia wapi. Lakini kwa bahati mbaya jana kwenye training aliumia tena, alijitonesha Msheri. Sasa Yanga inakwenda kwenye michuano ya hatua ya makundi kombe la shirikisho. Tuna raundi ya pili ya ligi ambayo kimsingi ndio michezo inakuwa mingi na migumu.
Ndio.
Alafu tuna FA ambayo na yenyewe inaingia kwenye raundi ngumu zaidi. Na ukiangalia ratiba michezo mingi inafuatana fuatana. Kwa mfano tunacheza na Ihefu. Tuna mechi hapa tarehe 19 sio ngapi hapa na Rhinos. Alafu tarehe 20 ngapi tuna mechi na Ruvu Shooting. Kwa hiyo michezo inafuatana fuatana before tujasafiri kwenda Tunisia. Kwa mashindano yameanza kufuatana fuatana kwenye fixture yetu. Sasa hapa shekhe, unahitaji kuwa na depth kwenye kikosi chako.
Ndio.
Na sio tu upana kwa sababu ya wachezaji.
Ndio.
Ni upana kwa sababu ya quality. Yaani hata kama kuna ubora usipishane sana. Yaani kama hachezi huyu akicheza huyu hatuwezi kufeel tofauti kubwa sana. Na hapa ndipo ilipokuja wazo la kumchukua Metacha Mnata. Tunahitaji kuwa na goalkeeper ambaye kwanza ana uzoefu na timu kubwa, anajua pressure kucheza timu kubwa, ana uzoefu pia na michuano mikubwa, kwamba haitampa shida. Tunafika mfano tunafika labda tuseme unafika Monastir kuna Tunisia. Waarabu wamepiga mizengo yao, Diarra katoka ya kwanza akamkuta mtu nyekundu straight. Unaelewa? Unahitaji kuwa na goalkeeper ambaye ana experience. Yes, Johora ni mzuri lakini experience yake kwenye michuano inaweza kutugharimu hiyo kulack experience. Taji goalkeeper ambaye ana experience. Metacha ni national team goalkeeper, amecheza michuano mikubwa, ana huo uzoefu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tukamchukua Metacha kwa kufanya pia reference performance yake msimu huu. So far na clean sheet 6. Ni goalkeeper mzuri. Si unaelewa? Shida mjadala umekuja ni jinsi Metacha alivyoondoka.
Alivyoondoka Dar es Salaam Young Africans.
Sio kuhusu ubora wake. Nobody anajadili kuhusu ubora wa Metacha. Yaani mijadala yote hamna ambaye anasema kwamba Yanga amechukua kipa mbovu.
Jinsi alivyoondoka.
Mijadala inakuja Yanga amemrudisha na Metacha alivyoondoka. Kwa hiyo kwanza sisi hiyo ni positive side kwamba watu wanajadili jinsi alivyoondoka na sio ubora wake. Kwa hiyo tukifuatilia usajili wetu dirisha dogo, sisi nafikiri tumefanya usajili wa wachezaji wazuri kuliko timu yoyote ile kwenye hii dirisha dogo. Kwa sababu hamna mtu yoyote anajadili ubora wa wachezaji wetu. Mtu anajadili kuhusu nidhamu.
Wanajadili.
Tena kwa Metacha. Kuna timu nyingine huko shekhe zimetangaza mchezaji, mashabiki wote wamekimbilia YouTube. Who is this? Who nani? Unakuta mtu ametoka Lebanon. Nitajie timu moja ya mpira wa miguu Lebanon. Nitajie moja tu kuda basi. Moja tu ambayo inacheza mpira wa miguu Lebanon. Kabla hujagugu hapo.
Alotoka Baleke.
Timu gani? Alotoka. Sasa Metacha kwenye discussion yake na huu usajili, mimi jana usiku nilimpigia simu Rais Engineer Hersi Said, nikamwambia huu usajili wewe rais, makamu wako rais na wajumbe wa kamati ya utendaji mmeonyesha ukomavu wenu kwenye football, lakini pia mmeonyesha maslahi ya taasisi yako mbele kuliko kitu kingine chochote kile. Yaani interest ya club ni tumeitanguliza mbele kuliko factor nyingine yoyote ile. Kwamba taasisi inahitaji nini kwa wakati huu. Usiku huu option ni nani? Ingekuwa taasisi interest zake ziko nyuma, watu wangeanza kujiuliza mara mbili mbili. Lakini interest ya taasisi iko mbele.
Asirudi.
Tunataka tu achieve nini? Tunataka tukipata wapi? Hizo ndio factor ambazo uongozi umeifuatilia na ukazungumza na mchezaji. Na mmeona Metacha, sijui nyie mtanikumbusha kama kuna mahala amewahi kuzungumza kama alivyozungumza kwenye hiyo clip ambayo amezungumza akiomba msamaha mashabiki wa Young Africans. Amepost kwenye page yake akiomba radhi na akikiri kutambua kwamba alikosea. Na ambacho amekuwa open kabisa, ameomba mashabiki wampe support. Yeye Metacha aliyeondoka sio aliyerudi. Na haya maneno yake atakwenda kubadilisha kuwa vitendo kwenye picha. Na ndio mashabiki wanachohitaji hicho. Mashabiki bwana, unaweza kugombana nao leo hapa, umekosa magoli, kesho ukawa shujaa wao.
Kesho kawafungia magoli matatu.
Si ndio bwana?
Kawaida.
Cristiano Ronaldo mfungaji bora muda wote Real Madrid. Kuna muda alikuwa anatupiwa chupa pale Bernabeu. Bwana hatuzingua. Kesho kapiga hat-trick, Mabango.
Mabango.
Unaelewa bwana? Yes, ndo football iko hivyo. Kwa hiyo mashabiki unaelewa hisia zao na hakuna mahala si viongozi tutabishana nao mashabiki. Ila Metacha amekuwa humble, ameomba radhi mashabiki wa Young Africans na ameomba muda wamkopeshe tena imani aende akalipe kwa vitendo maneno yake anayosema, nimebadilika, nimekuwa mchezaji tofauti, nimetambua makosa yangu. Then people wanataka waone performance yako, nidhamu yako ikoje kwa sasa hivi. Ukicheza club kubwa kama Yanga, bahati hii ya kwenda kurudi shehe haijirudii. Wachezaji wakubwa wamepita, hii ya kwenda kurudi huwa haijirudii. Kwa hiyo ikijirudia, lazima utambue kwamba umepata nafasi ya dhahabu ambayo inabidi ukaitumikie vizuri. Kwa hiyo tumemkaribisha Metacha na tunajua atakuja kuongeza quality kwenye timu yetu na tutakuwa tuna depth ya kutosha kwenye squad.
Mmefanya sajili za hivi karibuni na wachezaji karibia wote ambao mmewasajili wamekuja wameongeza kitu kwenye timu. Imeonekana kina Bangala, Mayele, Kipa Diarra wameleta kitu. Tukimzungumzia Moloko kaleta kitu pale kwenye club.
Sasa unajua ukisema kaleta kitu, mtu anaweza kujua kaleta mabungo.
Hapana, kaleta hali ya timu
Sio hali, Mayele kaleta magoli kaka. Huyo mnazunguka Hali gani?
Sikiliza, nazungumzia moja moja. Tukizungumzia Moloko
Ameleta space, speed kwenye safu yetu ya ushambuliaji.
na pia ana assist.
Na assist, yes.
Ana assist Bangala hivyo hivyo.
Sasa Bangala shehe, Mamadou Doumbia akija, Nabi anaweza akama Bangala akasogea juu pale. Unajua Nabi hapo anatengeneza kiza. Yaani Bangala akisogea juu, Mamadou Doumbia akiwa hapa, Dickson Job akiwa hapa, au Mwamnyeto akiwa hapa, Lomalisa akiwa huku.
Au Mwamnyeto.
Kwa sasa huo ni Kibwana au ni Juma Shaban? Diarra, unajua ni kiza hicho.
Bado naendelea kutengeneza swali langu Kamwe.
Swali ni refu hivyo.
Bado refu.
Haya twende kaka.
Hao wachezaji wote mliowasajili wamekuja, kila mchezaji ameonyesha kitu ambacho wananchi walikuwa wanakihitaji. Tuseme Kennedy Musonda ameonyesha kitu. Mayele hatuwezi kuzungumza tena issue ya Mayele. Anajulikana kwamba kuna kitu gani ambacho amekileta, kama ulivyosema kwamba ameleta magoli. Unahisi tutakuwa tuna 4-4-2?
Hofu tu kwa maana ya
Kwamba tutakuwa tuna washambuliaji wawili pale mbele, Mayele na Musonda, ama ni maamuzi ya kocha mwenyewe kuamua achezeshe vipi timu yake?
kwa maana swali lako unajua ungeishia tu kwa Musonda. Unajua unaweza kuitengeneza kwa Bangala au kwa wapi, ukaona nichanganya. Sisi tukiwa mashahidi hapa, ziko mechi tulikuwa tunaona kabisa hii mechi hii Mayele anatakiwa apate msaada. Yaani wala haihusishi tu ile tactical understanding kubwa. Ukiwa tu jukwaa shabiki wa kawaida, unaona timu pinzani imekuja na back 3 haitoki. Mmoja na Mayele, wawili wako pembeni yao. Hawatoki. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ikawa inakosa nguvu. Kwa hiyo pale ulikuwa unahisi Mayele angepata msaada pale juu pale, yani ingeweza kuwa hatari zaidi. Kwa sababu mtu kama Mayele 1v1 atakuja kukuadhibu. Kwa lazima unapotengeneza timu yako, lazima umfikirie mchezaji wako bora mazingira ya kubakia 1v1. Ndio makocha wakubwa wanafanya hivyo. Yaani ukiwa kwa mfano na Kevin De Bruyne, tengeneza mfumo wako ambao De Bruyne atabakia 1v1 na mtu mmoja. Ili wengine wakose msaada. Kwa capacity yake 1v1 anaweza akafanya jambo. Mayele tunataka tumtengenezee mazingira hayo. Lakini pia shekhe, huyu Musonda huyu ni goli 11 kwenye mechi 17 alizocheza. Pale amecheza mechi 18. Hiyo ya 18 aliyoikosa hiyo ndio sisi tulikuwa kazini hiyo. Unaelewa shehe? Sio tu kwamba Mayele ameletewa msaada. Hii mwenyeke vizuri. Pia Mayele ameletewa changamoto. Lazima mliweke sawa hili. Si ndio bwana? Now yes, na ndio club kubwa zinakuwa hivyo.
Musonda atakuwa changamoto kwa Mayele pia.
Lazima utengeneze changamoto ya ushindani kwamba wewe ukifika uwanja mazoezi kama ulikuwa na train kiwango hiki, akija mtu unapandisha naye performance yako kwa mazoezi. Mwalimu na yeye sasa Mayele anajituma zaidi kwa sababu anajua nje kuna jini, ukimesa anakuja anachukua namba. Hebu mkumbushe hapa historia ya Mayele na Makambo wakati msimu unaanza uliopita. Kila mtu shabiki wa Yanga alikuwa anasema Makambo namba 1, Mayele namba 2.
Makambo anze.
Mayele akapambana akachukua namba. Na yeye Mayele anajua kwamba ukicheza timu kubwa kama Yanga, pressure kama hizi lazima ziwepo, huwezi kuwa striker mmoja milele. Unaletewa tu mtu nyuma. Watu wanataka kupandisha ubora. Kwa hiyo sasa hivi na yeye either mwalimu akaamua kwenda na striker mmoja. Anajua dakika ninazopewa atakuwa nitumie. Sababu unaweza kukatia dakika 70 hujatumia, dakika 20 akaingizwa mtu mwingine akaweka 2. Watu wakasema sawa. Kesho kapewa zinaanza kupungua ile. Na kwa 65. Mwalimu kaenda picha piga funga 65.
Akupa 45.
Unakuja 45.
Bwana kaa juu kwanza.
Sasa msaada wa Mayele ni Musonda ambaye ni top scorer.
Kweli. Wewe ni msaada sisi.
Huo ni msaada.
Yes kaka, ni ndio quality hiyo.
Kaletoa msaada ambaye ni top scorer.
Si hajatoa mtu kwenye uwanja wa vita kaka.
Tumetoa mtu anayecheza ligi ya ushindani na magoli 11, top scorer wa ligi anapotoka. Si hajachukua mtu kwenye Google, yaani kuagiza bidhaa online, unaagiza I need a striker, alafu inajisearch automatic Lebanon. Ah, sasa usajili huo. Yaani palipokuwa free ni wapi? Alafu kuna basi ujue ni mchambuzi mzuri sana.
Pengine
Inabidi vitu hivi viweke sawa. Haiwezekani utambulisho watu waseme mchezaji katoka TP Mazembe wakati katoka Lebanon. Kwa nini yeye timu ya Lebanon aliocheza timu gani? Eti katoka Lebanon.
Hebu Ali tuambie kwenye hizi
Wewe mwandishi fuatilia kwanza. Timu gani katoka? Sasa sio nani tu. Ah, Stefan Aziz Ki Shomari hilo goli hilo. Ah, marudio kumbe ni goli. Unajua Yanga sasa ukiona foul ni goli. Yaani Yanga ikicheza ukiona tu free kama hivi, uje ni goli.
kukosekana kwake leo kunaweza kukaathiri timu.
Ah, ye Morrison na Bangala pia.
Yeye Morrison pia Bangala.
Yes.
Timu
Bwana, hili limuonea huruma sana Sheikh Mweli.
kwa nini ashangilie?
Hivi kwanza unajua kwa nini ashangilii?
Kwa nini ashangilie?
Swali zuri sana muuliza. Na nataka nikupe faida. Na kwa nini akishangilia huwa anafanya hivi?
Yeah.
Unashawahi kuuliza kwa nini kila goli huwa ananyosha kidole?
Yeah, mara zote tangu amekuja kufunga goli la kwanza Tanzania alinyosha mkono hivyo pia.
Na goli alilofunga Madunduka pia alinyosha mkono.
Yeah. Kwa nini?
Aziz Ki, hichi ninachokujibu ni ukweli kabisa. Kwanza swali la kwanza, kwa nini
Labda director atulete tumuone Ali wakati anajibu hilo.
huwa hashangilii, ile excitement yake sio kubwa akishangilia? Mimi nilimuuliza hili swali tulipokuwa kwenye uwanja wa mazoezi Jamhuri kabla tujakwenda Manu kucheza hii mechi. Nilimuuliza Aziz, akaniambia brother, mimi nakwambia opinion yangu ya kweli kabisa. Huyu Azizi mnayemuimba huyu ni 50% ya ubora wangu. Kama mnajua, yes, kama mnajua mimi nilivyokuwa niko ASEC, bado sijafika 100% kile ambacho nilikuwa nacho ASEC.
50%.
Kwa hiyo hichi ambacho ninakifanya hapa, mimi kama mchezaji naona bado.
Hakimridhishi.
Siku nikifika 90% tu nitafunga na nitashangilia. Kwa hiyo saizi bado mwenyewe najidai performance yangu iongezeke. Nikampa swali la pili. Kwa nini wewe unainua hicho kidole chako? Unamnyoshaga nani huku juu? Yaani kila goli unajua hivi tunajua bwana anazungumza na Mungu wake. Lakini anafanyaga hivi nani? Akana bwana, mimi huwa anamnyoshea kwa ajili ya president wangu, Engineer Hersi Said. Alifanya kazi kubwa sana ambayo watu wengi hawajui.
Lakini siku ya kwanza anakuja hapa na Access Mimosa alifunga, lakini alinyosha kidole hivi.
Alifunga nani?
Alifunga Simba.
Ah, fuatilia bana, hawezi kunyosha kidole hivyo.
Alinyosha kidole. Kweli, alinyosha kidole.
Alinyosha kidole? Basi wewe utaratibu wake.
Simba kafunga mara mbili.
Yaani mechi
Ya kule
Afunga kule
aliofunga Dar es Salaam,
kafunga mara.
Ivory Coast au hapa?
aliwafunga Dar es Salaam, alinyosha kidole.
Basi tunyoshea sisi. Itakuwa ni sisi. Itakuwa ni sisi.
Au mlishaanza maongezi naye tangu kipindi kile?
Itakuwa ni sisi. Lakini mimi ameniambia kwamba kile kidole huwa anamnyoshea kwa ajili ya president kumshukuru, na kila siku ambayo nilikaa naye, yeye ananiambia ni ahadi gani? Mimi na bwana ameweka ahadi ya kufunga faulu 50, si hatujui. Lakini kila siku goli yeye huwa anaweka, anamwambia president kwamba thank you kwa kunileta
Sasa mimi nina swali Ali.
Tanzania.
Tanzania.
Mimi nina swali Ali. Kwa Kiafrika, yani sasa turudi katika ukiachana na ligi ya NBC.
Kiachana na Lebanon huko.
Usajili ambao mmefanya kwa the way ambavyo tulia basi.
Yule mwingine katoka wapi?
Ngoja kuulize swali kwanza.
Kuna mtu mwingine naye katoka hana timu.
Focus ya Yanga na hasa kuna wachezaji ambao mmewawiki wa opponent wenu ambao mpo naye katika group moja. Mfano ni mimi binafsi nilithibitisha TP Mazembe walimhitaji Musonda na
Yes. Mchambuzi mkubwa amesema Kudabash kwamba Mazembe walikuwa wanamtaka Musonda.
walimhitaji Kenneth Musonda na walishaenda mpaka Zambia na walishindwa. Sasa mmeanza kuwa weak katika hilo eneo. Sasa direction ya team kwa usajili huu mliofanya na kuelekea katika michezo ya kimataifa, na hasa mna timu ngumu ambazo zinajulikana na timu moja ambayo ubora wake utakuja kusaidiwa pia na hao wachezaji wawili ambao mmewasajili, yani Mamadou Doumbia pamoja na
Kenneth Musonda.
Okay, Musonda.
Kenneth Musonda.
Yes. Kwanza tupo kwenye kundi gumu sana shehe. Ni vile tu watu wanabeza lile kundi kwa sababu Mazembe ndio wanafahamika. Lakini Monastir sio timu ndogo. Monastir iko pale baada ya kumtoa RS Berkane, bingwa mtetezi wa michuano. Ndio maana Monastir ipo hatua ya makundi. Na hiyo kumtoa, alimfunga Tunisia akaenda kutoka pacha Morocco.
Morocco.
Hiyo sio jambo dogo ujue. Si ndio bwana? Tuko na Bamako.
Real Bamako.
Bamako unajua wewe of course unajua vizuri mpira wa Afrika. Bamako ni daraja la wachezaji kutoka Mali kwenda Europe.
Nje.
Sehemu ikishakuwa daraja maana yake inashawishi talent nyingi kupita pale ziweze kuondoka. Sio maana yake? Kwa hiyo tunajua pia Bamako watakuwa na timu nzuri Ambayo ina quality nzuri ambazo zinatafuta kutoboa.
Kondo.
Na wachezaji hawa wenye quality na talent hizi, michuano ya Afrika ndio kana focus. Unaweza ukawa na timu haifanyi vizuri ndani sana, ichukue mataji, ila ukifika hapa maplayer wanatoa kile walichokuwa nacho kwa ajili ya kujiuza. Ni kwa ajili ya club na kwa ajili yao pia. Kwa hiyo hili kundi ni gumu sana, na ndio maana uongozi ukaanza mikakati kuanzia kwa dirisha la usajili. Tunaongeza kitu gani kwenye squad yetu? Hem, tupeni ripoti yenu benchi la ufundi. Mahitaji ni yapi? Quality ni zipi? Ndio maana benchi ya ufundi ikiandika nataka center back mwenye quality hizi. Ukisikia timu inakwenda kuvunja mkataba kumtoa mtu kwenye CHAN si jambo dogo. Kwa usajili huu, message ambayo tunaipeleka kwenye kundi letu na kwenye michuano kwa ujumla, sisi Young Africans we aim kufika kwenye jua. Yaani hichi kitu tuko very clear. Sisi hatuna yale malengo ya kipropaganda. Kwa bwana robo finali tutasema tumefanikiwa, sema tujai kucheza. Sisi we aim kwenda kwenye jua. Tukiishia kwenye mwezi ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini aim yetu kama taasisi ni kwenda kwenye jua. Na kwenye jua ni final hiyo Sheikh. Sio nataka tufike final ya Confederation, na ukiangalia Sheikh inawezekana. Sisi tuna hii timu ya Yanga hii ndio ingekuwa timu hii iko Mazembe hii. Haki ya Mungu nyewe mngeandika hapa kutisha, mngetisha watu vibaya mno. Yaani timu ya Yanga ile 11 yao ndio ingebadilishwa jina itwe Mazembe. Yangetoka maandiko hapa ya wachambuzi kwa bana Yanga inatisha. Wana goalkeeper akacheza AFCON CHAN finali mwaka 2021 anaitwa Diarra.
Ndio.
Sijui wana Juma Shabani Fef, sijui kacheza sijui Confederation sio finali.
Confederation final.
Sijui wana Lomalisa naye, wana Bangala.
Bangala.
Yaani ingeshuka maandiko hapa ungeogopa, bana Yanga anataka kuchukua mkono huko. Lakini hiyo timu kwa sababu iko Tanzania, nyie mnaenda kwa Mkapa mnaiona, mnapiga piga picha na kina Mayele pale mnaona kawaida. Sisi tumia hii timu kuwapa ujumbe huko watu. Kwa sisi aim yetu bwana Kudabash ni kufika kwenye jua kwenye safari. Na kwenye jua ni kucheza final ya Confederation. Inshallah. Kwa squad ambayo tuko nayo, investment iliyofanyika, sisi tunakwenda kule.
Asante sana Ally Kamwe kwa muda wako.
Haujanijibu lakini. Hujanijibu.
Sijakujibu?
Nitajie timu moja ya mpira iko Lebanoni.
Nitakujibu, mimi sina namba yako. Nitakujibu. Ali, hebu uzungumze kama mchambuzi. Utoke kwenye afisa habari.
Haiwezi kutokea.
Hebu
Haiwezi mimi nikatoka kwenye afisa habari nikawa mchambuzi.
sikiliza Ali, mimi nataka unichambulie mechi ya Ihefu na Yanga, timu zote mbili kwa ufupi tu.
Haiwezi kutokea. Hakuna uchambuzi kaka.
Hebu
Sisi leo tunakwenda kwenye kisasi. Haina uchambuzi, haina nini. Sisi tunakwenda kwenye kisasi.
nataka nikutumie kama tulivyokuwa tunakutumia awali kabla hujaenda kuwa afisa habari.
Hapana. Sasa hivi unanitumia Yanga kaka, huwezi kunitumia wewe tena. Mimi natumika na Yanga na nimesema leo nyie chambueni mnaochambua.
Tuchambulie, ichambue basi Yanga. Ichambue basi Yanga.
Hapa kaeni semeni huo mpira dakika 90 hilo haitabiriki. Sisi tunawaambia leo tunakwenda kwenye usiku wa kisasi. Mashabiki wa Yanga wote ulipo, kata tiketi yako. Ukitoka tu kazini, njoo moja kwa moja kwa Mkapa. Kuna surprise tumeandaa pale. Unajua watu unajua hawajamuona Musonda bado. Hajatambulishwa. Nataka tumtambulishe kwa mashabiki wetu.
Mudathir.
Basi
Wamuone pia Mudathiri leo. Wamuone. Hebu tamka ile jina nani?
nani? Kennedy Musonda.
Tamka jina nikwambia ukaze mdomo kidogo.
Mamadou Doumbia.
Nani? Sio Dombu ya unaona huyo?
Doumbia.
Hapo nimemkumbuka boss wetu.
Sasa nimeona hiyo 49 nikakumbuka wakati mlicheza na Ihefu mliandaa t-shirt za 50 ama keki.
Sasa tukuandaa.
Hamkuandaa? Mbona unaongelea?
Hatukuandaa.
Ukienda Tunisia tena utarudi na
Tukienda tena safari na Monastiri. Hichi kiatu bwana.
Dola 500.
Hamna dola 400,000.
Nani? Dola
dola 400. Hebu
Dola
400.
tuone.
400,000. Na dola 400,000 nikisema kabisa
Michael njoo.
Dola 400,000.
Leta kiatu chako hapa.
sije mama mkwe akajua kwamba kijana anaenda kuoa kwao na hela. Dola 400,000 hii hela hii alitoa President Engineer Hersi Said.
400,000 au dola 400?
Dola 400.
Nimeshuka.
Dola 400,000 si usajili wa nani huo?
Dola 400.
Bwana dola 400 Engineer Hersi Said tumempiga klabu African dola 400, akaniambia kijana, duka la Nike ingia tafuta kitu chochote unachokitaka, furaha kweli.
Dola 400 sio 400,000. Ukachukua hiki.
Kachukua. Kwa hiyo nimeangalia ratiba pale, mechi ya mwisho ya kundi tunacheza itakuwa Lubumbashi na
Monastri pia mkirudi.
Na Mazembe.
TP. Mechi ya mwisho ya kundi letu. Sasa Kongo kule zaidi ya Puturusi kuna kitu.
Asante. Asante, asante Ali. Utachukua kitenge Ali. Akikwambia nenda dukani wewe chukua kitenge. Da.
Azam TV, burudani kwa wote.